السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. فها نحن في اليوم الثالث من دورتنا العلمية بذكرى لفضيلة قاضي قضاة الشيخ عبد الله صالح الفارسي رحمه الله، عالم عصرنا، وأخص بالذكر بكتابه تفسير القرآن الذي هو معروف لدينا. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika siku ya pili ya tatu, tukiendelea na daura al-ilmiya inayofungamana na historia ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah. Na kama mnavyojua ndugu zangu katika imani, ya kwamba hii ni silsila ya kuzungumzia watu ambao wamenusuru dini ya Allah tabaraka taala, watu ambao wametetea sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuna ambao wana haki ya kutaja isipokuwa ndio wao, na usipotaja hao bila shaka utaingia katika mazaq ya kutaja ahlul bid'ah. Walillahi alhamd, fa ahlus sunna kuf'un lana an ahli bid'ah, watu wa sunna wanatoshea sisi kuwataja zaidi ya kushughulika na ahlul bid'ah, kama maulama walivyosema kwamba al ahadithu sahihatun ghuniyatun lil umma anil ahadithi dhaifa, hadithi ambazo ni sahih zinatutoshea sisi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuhitajia hadithi hata moja ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo kwa munasaba kama huu, jana tulikuwa na alqawaid al-arba pamoja na ustadhi Sheikh Zainul Abidin hafidhahullah, na istafada alqaum wastafadtu ma anni kuntu mashghula, pamoja na kwamba kidogo nilikuwa niko jambo limenishika, na leo inshallah tutakuwa tuko pamoja akiwa anagusia kitabu cha Sharh as-Sunna, Sharh ya Usul as-Sunna ya al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani rahimahullah. Na bila shaka atakavyoeleza tawaambia kitabu ni saghirul hajm lakini kathir al-faida wal-islam fi dakhilihi, Islam huko ndani yake. Kwa hiyo ni muktatafat ambazo ataziona ziko ni muhimu kwa wale ambao wamehudhuria ili aweze kuzigusia. Kwa hiyo nachukua fursa hii fa aqul wabillahi asta'in, falyatafaddal akhi al-fadil Zain al-Abidin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأولياء والأصفياء والأتقياء والمرسلين، صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الإخوة الأكارم والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن المولى سبحانه وتعالى، في هذه اللحظات المباركة وفي هذا المسجد المبارك يكون حديثنا حول كتاب صغير الحجم لكن كثير المنفعة، وشمل فيها مسائل اعتقاد أهل السنة والجماعة. Tutakuwa pamoja insha Allah kwenye muda huu tukijaribu kugusia masala ya usul ya i'tiqad ya ahli sunna wal jamaa. Kitabu hichi ambacho ni katika rasail ilmia aqadia muhimu sana cha Sheikh Al-Alim Al-Allama wa imamu min aimma ahli sunnati wal jamaa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na kwa hakika Matni hii hatutoweza kwa muda huu kuimaliza kutokamana na wakati wenyewe na zile masail ambazo zinazoambatana na matni kama hii. Hii yataka hakikatan kuwe na kama halaka tatu ama nne ziada tutaweza kumaliza risala hii, lakini insha Allah taala tutazungumzia kile ambacho tutajaaliwa kukizungumzia, na Mwenyezi Mungu akitupa fursa nyingine labda tutaweza kuwatangazia kuwa pamoja kumalizia pale ambapo tutafikia. Biduni itala, kabla ya kuingia kwenye kitabu tutamzungumzia kwa ufupi mwanachuoni huyu na tarikhi yake kwa ujumla. Imam huyu ni ambaye ni maarufu Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani Adh-Dhuhali. Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani Adh-Dhuhali, hili ndilo jina lake kwa ufupi namna ilivyotajwa kwenye Siyar A'lam an-Nubala, lakini ukiitaka kwa upana zaidi pia hapo ndani ya Siyar na vitabu vinginevyo vimeweza kuonesha na kuelezea jina lake, nisba yake kwa urefu zaidi. Alizaliwa mwaka wa 164 ya Hijria, am 164 min alhijra, mwaka wa 164 Hijria fi Baghdad, kwenye mji wa Baghdad, ambao Baghdad wajulikana ni katika miji ya Iraq. Wanashaa yatiman, na alienukia akiwa ni yatim. Yatim tunafahamu ya kwamba ni yule ambaye aliyekosa mzazi wake wa kiume, yani baba, wa huwa duna sinnul bulugh, na hajafika umri wa kubaligh. Bimaana ikiwa kijana ashabaligh huwa huyo si yatima tena. Na yatim kwa mwanadamu ni yule ambaye aliyekosa baba, ama kwenye hayawan yatim ni yule ambaye hana mama. Wakanat Baghdad fi dhalika al-asr hadirat al-alam al-islam, na ilikuwa Baghdadi zama zile ndiyo hadhira, ndiyo sehemu ambayo iliyofunguka zaidi na mashukio makuu yenye maendeleo mengi zaidi kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Yani ulikuwa Baghdad ndiyo mji mkubwa, utauita kwamba ndio mji mkuu wa Waislamu, kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa ni Madina, na baada yake makhulafa urashidun Abu Bakrin wa Umar na Uthman, na fatra kwenye zama za Ali kabla ya kugurisha kwenda sehemu ya Iraq, na ambayo kwamba inajulikana ya kwamba ndiyo Kufa aliyoweka mji wake au daula yake kama ndiyo asima ya daula ya Kiislamu. Kwa hivyo ulikuwa Baghdad ndiyo hadhira al-alam al-islami, ndiyo sehemu ambayo ina maendeleo makuu na ndiyo marji kubwa ya ulimwengu wa Kiislamu. Ulikuwa ni mji mzuri sana, ni mji uliokuwa na maendeleo na mji uliofunguka. Na ilikuwa usra Ash-Shaybani, usra Sheikh Ahmad rahimahullahu ta'ala, ikimuelekeza na kumsukuma na kumpeleka kwenda kuitafuta elimu. Akaanza kuitafuta ilmu alhadith akiwa au wakati ukiwa ni mapema mno, na ni mwaka wa 179, am 179 Hijria, ndio mwaka Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ameanza kuitafuta ilmu alhadith. Fi hadha al'am ittajaha ila talab alhadith, fatalaba alhaditha fi Baghdad, akaitafuta ilmu alhadith na kusoma hadithi kwenye sehemu, kwenye mji wa Baghdad, kwenye hadhira alalam alislami. Ukisema hadhira alalam alislami ilikuwa ndiyo marji kwa elimu na kwa maendeleo, kwa maisha kwa ujumla. Akatafuta ilmu kwa shekhe wake Hushaim ibn Bashir Alwasiti. Huyu ndiye mwalimu wake wa kwanza ambaye imamu huyu alianza kutafuta ilmu kusoma kwake. Hushaim Ibn Bashiri Alwasiti rahimahullahu ta'ala. Akakaa kwake na kusoma na kuitafuta ilmu hatta wafathu almaniya, mpaka alipokufa, yani yule alim yule shekhe wake, mpaka kufa kwake. Alikufa mwaka wa 183 Hijria, am 183, au wasema kwa lugha ya Iraqi 83 ba'da al-mi'a, 83 ba'da al-mi'a, hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma akaendeleza na rihlati zake kama ilivyo kawaida kwa maulama ya kwamba huzunguka mizunguko mingi juu ya kuitafuta ilmu. Akaenda Iraq, bimaana ile miji mingine ikiwemo Basra, kisha Hijaz, na tumesema Hijaz ni Makka wal Madina wa Taif. Kitajwa Hijazi, hii ndiyo miji ya Hijaz, Makka na Madina na Taif. Kwa hivyo akaenda Makka na Madina kuitafuta ilmu, vile vile Tahama katika bilad al-Arab wal Yamani, na mji wa Yaman au nchi daula ya Yaman. Naam, wa akhadha an kathirin min al-ulamai wal muhaddithin, akakaa kusoma kwa maulama wengi sana na hasa maulama wa ahlul hadith. Wa indama balagha 40 aman, alipofika umri wake miaka 40 ambao ulikuwa ni mwaka wa 204, 204 Hijria, mwaka wa 204 Hijra, bimaana umri wake ni miaka 40. Jalasa litahdithi walifta fi Baghdad, akaketi sasa kusomesha watu ilmu alhadith na kutoa fatwa, bimaana alikuwa ni marji ya watu kutaka fatwa, kwenda kuuliza masaili ya dini yao. Vile vile akaketi na kuifundisha ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia. Imam huyu kwenye rihlati hizi na safari zake hizi na da'wa yake aliyokuwa nayo, alipatwa na mtihani ambao ni maarufu inda tulab alilm. Alipatikana na mtihani, na hii mihna ya khalqi alquran, mtihani ya kwamba ilitokea fitna kwenye daula ambazo hizi daula kwenye asr al-Abbasi, ya kwamba kulitokea aqida fasida, na ni aqida ya kutangazwa ya kusema ya kwamba Qur'ani ni makhluq. Kwa hivyo mihna hii ilidhihiri wakati wa mwanachuoni huyu. Ushtuhira Ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala bisabrihi ala almihnati allati waqa'at bihi wallati urifat bismi fitnatu khalqi alquran. Alijulikana zaidi kwa kusubiri kwake na kuvumilia kwake juu ya ule mtihani uliokuwa na umedhihiri na ukamkumba, ya kwamba ulitokea mihna na mtihani na fitna ya khalqi alquran. Na fitna hii waqa'at fi al-asr al-abbasi fi ahdi al-khalifati al-Ma'mun, ilitokezea au ilidhihiri wakati wa daula ya Abbasia. Daula Abbasia ni daula iliyokuja baada ya daula ya Umawiya. Kwa hivyo baada ya daula ya Umawiya ikaingia daula ya Abbasia, ndipo ikadhihiri kwenye khilafa ya Ma'mun fitna hii ya khalqi alquran. Ikaendelea vile vile kwenye ahadi ya Mu'tasim billah walwathiq billah, baada na ya kuanza wakati wa Ma'mun ikaendelea fitna kama ile mpaka kwenye wakati wa Wathiqun na wale viongozi waliokuja baada ya hawa. Idh i'taqada haulai alkhulafa, pindi walipoitakidi makhulafa hawa na wafuasi wao, anna alqur'ana makhluqun muhdath, wakaitakidi kusema ya kwamba Qur'ani imeumbwa na ni kitu ambacho ni muhdath, kimezushwa, yani kimeumbwa, ikaumbwa Qur'ani kama ile, kama vitu vingine vilivyoumbwa kama nyumba au ardhi na samawati. Hii ndio aqida waliokuwa nayo. Wa huwa ra'yu al-mu'tazila, na rai hii ya kusema ya kwamba al-Qur'anu makhluq ni rai ya firqa ya Mu'tazila wa ahlu al-i'tizal.
Watu au firqa ambayo kwamba wanajulikana Mamu'tazila, ndiyo ni aqida hii potofu, aqida fasida, aqida batila, kusema ya kwamba Qur'ani ni makhluq. Lakini Ibn Hanbal wa ghairihi min alulama khalafu dhalik. Imamu Ahmad na wale maulama wengineo wakakhalif fikra hii na rai hii, na wakabaki kwenye aqida ya salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in na wale waliokuwa kabla yao, ya kwamba Qur'ani ni kalamullah almunazzalu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa huwa ghairu makhluq, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril, naam, yenye kuandikwa kwenye misahafu, naam, yenye kusoma kwenye alsina ya watu, na Qur'ani hii wala haikuwa ni yenye kuumbwa. Wakabaki na akida ile ile na wakashikilia msimamo ule ule ambao ndiyo msimamo wa ahli sunnati wal jamaati qablahum wa ba'dahum ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. La shakka mtu yoyote ambapo anapojikuta yuko kwenye mtihani au kwenye haki, ameishikilia haki na wale watawala wake ni watu ambao haki hawaitaki, basi atateswa na ataadhibiwa na atanyanyaswa na atadhulumiwa, ili kwa kutaka arudi kwenye ile haki ambayo yuko ndani yake, abaki kwenye batil. Kwa hivyo likampata jambo hili, fahubisa Ibn Hanbal wa udhiba, akafungwa na akaadhibiwa. Thumma ukhrija min as-sijni, kisha baadaye ya kufungwa muda ukapita, akatolewa kwenye jela, na alipotolewa akarudi, waada ila tahdithi watadris, akarudi kukaa na kufundisha ilmu alhadithi na kuelimisha ulumu mbalimbali za kisharia. Wa fi ahdi alwathiq, ilipofika wakati wa khilafa ya Alwathiq, nam munia min alijtimai binnas, akazuiliwa sasa, akafungiwa vifungo ya kwamba asikusanyike na watu. Hakuna ruhusa ya mtu kukaa mbele ya Imamu Ahmad, wala Imamu Ahmad hakuna ruhusa ya kukutana na watu. Falamma tawalla almutawakkil, Mutawakkil billah, alipotawala Mutawakkil, nam alipochukua zimami daula, uongozi, anha tilka alfitnati inhaan kamila. Huyu jazahu Allahu khairan ndiye aliyeweza kumaliza nini? Kuimaliza ile fitnatu khalqi alquran, na ikadhihiri izzi ya Uislamu na izzi ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba Qur'ani ni kalamullahi almunazzalu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallama, wala si makhluq. Kwa ufupi, hiyo ndiyo fitna iliyomkumba Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Lakini mwenye kutaka itala arudi kwenye Siyar A'lami Nubala na vitabu vinginevyo, atapata mambo kama haya kwenye tarjama ya mwanachuoni kama huyu. Ama baadhi ya muallafati zake, mwanachuoni huyu ametunga vitabu vingi mno, ambavyo vitabu mbalimbali vikiwemo ni vitabu vya aqida, vitabu vya fiqhi, vitabu ambavyo ni vya ahkam inayoambatana na ahkam fiqhia, ahkam za wanawake, masaili ya wanawake, masaili ya ndoa na mambo mbalimbali kutokamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa muallafati zake Al-Musnad lilimami Ahmad, ambayo ni maarufu, ndiyo marji kubwa ya madhhabi Al-Hanabila, au ndicho kitabu kikubwa marji ya mwanachuoni kama huyu ambacho kinajulikana. Pia ana kitabu chengine Al-Ilali wa Ma'rifati Ar-Rijal, Al-Ilal wa Ma'rifat Ar-Rijal, ambacho ni kitabu kinachoonesha na ilal za ahadithi na kuchambua wale wapokezi wenye kupokea hadithi, kuwajua majina yao na kuwajua nisba zao, as-sadiq mina al-kadhib wa ghairihim. Kadhalika ana kitabu al-Asami wal-Kuna, al-Asami wal-Kuna au ukiita al-Asma wal-Kuna, yani majina na kunya. Kadhalika ana kitabu chengine Usulu Sunna, ambayo ndiyo hii insha Allah tutakuwa nayo kwenye wakati kama huu. Kadhalika Az-Zuhud, muallafatihi Az-Zuhud, inaonyesha nini zuhud na sifa za yule mtu ambaye ni zahid Na maana ya zuhudi nini. Kadhalika fadailu sahaba, Fadail as-Sahaba, kitabu ambacho azungumzia utukufu wa masahaba. Kadhalika ahkamu nisa, ahkamu zinazoambatana na wanawake, hedhi na nifasi na mambo mengine yanayowahusu wanawake. Ama wafatuhu, ama kifo chake, rahimahullahu ta'ala, tufia fi shahri Rabi'il Awwal, tufia fi shahri Rabi'il Awwal, alifariki dunia kwenye mwezi wa Rabi'il Awwal, mfungo sita, mwezi maarufu ambao ndio mwezi aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala sahih, lakini sio mwezi aliyozaliwa Mtume, ila ndio imekuwa ni mashhur. Yani haijulikani bidhat ni mwezi gani, ila ni siku Jumatatu. Ama mashhur Rabi'il Awwal, lakini sahihi Rabi'il Awwal ndio mwezi Mtume alayhi salatu wassalam aliyokufa. Tayib, kadhalika ilikuwa ni mwaka 241, 241 min alhijra, mwaka wa 241 ndiyo mwaka aliyofariki mwanachuoni huyu na imamu kama huyu ambaye madhhabu yake imeenea kwenye nchi mbalimbali au kwenye daula mbalimbali min duwali alalam alyawm. Maridha Ahmad ibn Hanbal thumma mat, akawa ameshikika ni mgonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua au akachukua kiumbe chake. Wa kana umruhu 77, kana umruhu hina wafatihi 77, alikufa umri wake ukiwa ni miaka 77. Naam, huu ndio umri aliyokufa nao Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Tayib, ama tukiingia kwenye risala hii ambayo ni sharhi ya usuli sunna au i'tiqad, sharhi i'tiqadi usuli as-sunna. Kabla hatujaanza na maneno ya Imamu Lalakai rahimahullahu ta'ala, kitabu hiki kimeitwa Usulu Ahli Sunna au Sharhi Usul As-Sunna. Nini maana ya usul? Nini maana ya usul? Usul jamu asli. Usul jamu asli, ni wingi wa asl. Na asli nini? Al-aslu huwa ma yanbani alayhi ghayruhu. Al-aslu huwa ma yanbani alayhi ghayruhu. Aslu yani msingi, ni jambo ambalo kwamba ni lenye kujengewa kitu chengine, bimaana ndiyo asli ya jambo. Kwa hivyo vitakavyokuja vitakuja ni nini? Ni baadaye. Ma yambani alayhi ghairu. Leo tunapoweka nyumba lazima tuweke nini? Foundation, msingi. Hiyo ndio asli ya nyumba. Wazi. Kwa hivyo usul ni jamu asl, na aslu huwa ma yambani alayhi ghairuhu. Tayib, tukisema usuli sunna, nini maana ya sunna? Sunna ina itlaqat nyingi, ikiwemo maana ya sunna au itlaqati sunna. Yutlaqu sunna wa yuradu bihi al-aqidatu wal manhaj. Sunna, ikizungumzwa sunna inaweza kuzungumzwa sunna ikakusudiwa ni aqida, na hii ndiyo lubu ya madda. Utakaposikia ya kwamba usulu sunnati indana, inamaanisha aqidatuna nahnu, aqida yetu na manhaji yetu. Kwa hivyo sunna hukusudiwa au huzungumzwa na ikakusudiwa nini? Ikakusudiwa ni i'tiqad na manhaj. Kadhalika sunna huzungumzwa au hutamkwa sunna na ikakusudiwa at-tariqa, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa al-qudhati bilqudha, mutafuata bimaana at-tariq, njia ya wale ambao waliowatangulia, hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Naam, hadith ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatutahadharishia na atashabbuhi bil yahudi wan nasara watatabbu ala atharihim, na kufuata nyayo zao na mienendo yao, tariqa.
Kwa hivyo na sunna inda istilah alulama, tukiingia istilah ulama ahli alusul ina maana yake, na ukiingia istilah ulama almuhaddithin kuna maana yake. Tuchukue maana mbili, hatuingii katika ulama alfuqaha. Maana sunna inda ulama alusuliyin ma amara bihi ash-shari'u amran ghayra jazim, ma amara bihi ash-shari' amran ghaira jazim, ni jambo ambalo sheria imeamrisha amran, bimaana sunna ni amri, kwa sababu sunna ni wahi. Naam, sunna ni wahi, kwa hivyo ni amri. Sharia ameamrisha, lakini kuamrisha kwake amran ghaira jazim, yani si jambo ambalo limelazimishwa kufika hadi ya kwamba nini ni fardhi au ni wajibu. Hii ndio maana ya sunna inda ulama al-usuliyin. Na kuna sunna inda ulamai al-muhaddithin, na ni taarif iliyo maaruf, ma udhifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallama min qawlin au fi'lin au taqrir. Maana ya sunna ni chochote ambacho chenye kunasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama min qawlin, kutokamana na qaul. Ukisema wa fi sunna mathalan, jaa fi sunna, yani imekuja kwenye nini? Kwenye sunna, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala innama al-a'malu binniyat. Kwa hivyo hii imekuja sunna ya qaulia, sunna ya qaul, kwamba fi sunna fi alhadith. Tayib, yani sunna kwenye hadith ya qaulia au sunna ya fi'lia, matendo. Na mfano wa fi jaa fi sunna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar, na ya kuonesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye umri wake wa mwisho bala mustaqbila alqibla mustadbira ash-Sham, alikuwa anakidhi haja yake ndogo akielekea nini? Qibla, na ameipa, yani ameelekea qibla, ameipa mgongo nini? Sham, lakini akiwa ndani ya jengo. Kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar asema nimepanda kwenye nyumba ya Hafsa, wazi, nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Anakidhi haja yake, mustaqbil alqibla mustadbira ash-Sham, wazi. Kwa hivyo hii ni sunna ya nini? Sunna ya kitendo, sunna ya kitendo. Tayib, kadhalika au taqririyan, yani iqrar ni jambo ambalo kwamba limetendeka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume hakulikataza. Wazi. Kwa hivyo hii ndiyo maana sunna kwenye maulama wa ahlul hadith. Tayib, ama tukisema ya kwamba ni usuli sunna, kwa hivyo usul as-sunna, usul hizi, kila ambaye mwenye kushikamana na sunna hizi huwa ni mtu wa nini? Wa ahli sunna. Kwa hivyo kabla hatujaingia hapa lazima tujue nini maana ahli sunna. Nini maana ahli sunna? Je, ahli sunna ni timu? Je, ahli sunna ni kina nani? Je, ahli sunna hutolewa mtu kwenye sunna hivi hivi? Ama ahli sunna kuna misingi? Ahli sunna humul firqatu najiya. Ahli sunna ni ile firqa an-najiya, firqa yenye kusalimika na moto wa jahannam siku ya kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwenye hadith, wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Mtume aulizwa alayhi salatu wassalam, yani umma huu utafarikiana makundi 70 na mangapi? 73, kulluha fi an-nar, yote yatakuwa ni makundi ya motoni, iyadhan billah, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Na Mtume alayhi salatu wassalam aulizwa ni kundi lipi? Qala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watabaki kwenye yale ambayo leo nipo mimi na masahaba zangu. Kwa hivyo hii ndio firqatu najia wa taifatu almansura, Na ndilo kundi ambalo lenye kushinda, almansura, la tazalu taifatun min ummati ala alhaqi mansura, fi riwaya dhahirin. Kutaendelea na kubaki kundi kwenye umma wangu, utakuwa kundi hilo ni lenye kushinda, lenye kuwa juu, dhahirin, hata ikiwa ni kidogo. Sababu katika riwaya inakuja ghuraba. Alghuraba ni watu ambao ni kidogo wadhi, na ni wale alladhina yuslihun idha fasada an-nas, wenye kusuluhisha wakati uharibifu umeenea. Tayib, kwa hivyo ndio taifa almansura, almansura fi dunya, yenye kushinda hapa duniani. Naam. Tayib, alladhi akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi annahum yasirun, kwamba taifa hii Mtume ametubainishia kwamba wao wamebaki kwenye sunna, wanaenda kwenye tariqa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wa ashabihi alkiram. Kwa hivyo hawa ndio ahli sunna almuttabi'un lilkitabi wassunna, wenye kufuata Qur'ani na sunna bifahmi sahaba, wafuata Qur'ani na sunna kama walivyofahamu wema waliotangulia. Almujanibun lituruqi alahwa'i au ahli aldalal, wenye kujiweka mbali na njia za watu waliopotea. Wallahu almusta'an. Tayib, idhan ndio maana au taarif ya ahli sunna. Kwa nini, limadha summu bi ahli sunna au bi ahli sunna? Kwa nini wakaitwa ahli sunnati kwa jina hili? Summu bidhalika listimsakihim wattibaihim lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu chengine, waliitwa ahli sunna kwa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio wakaitwa ahli sunnati wal jamaa. Wasummu bil jamaa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume aliposema humul jamaa, kwenye riwaya alipoulizwa ni kundi lipi, akasema al jamaa. Waliannahum jamaatu lislam alladhina ijtamau ala alhaqi wa lam yatafarraqu fi ddin, hawa ndiyo jamaa ahli lislam waliokusanyika na kubakia kwenye haki, wala hawakufarikiana kwenye dini, na wakafuata manhaj aimmatul haq, manhaji ya wale maimamu waliokuwemo kwenye haki, min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa lam yakhruju alayhi fi ayi amrin min umuri al-aqida, wala hawakuwa khalif maimamu wale na maulama wale kwenye jambo lolote, kwenye chochote katika masala ya aqida. Na ahlus sunna hawa ndio huitwa, wana majina yao ahlus sunna, ahlul hadith, ahlul athar, at-taifa al-mansura, al-firqatu an-najiya, as-salafiyun, kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwenye sharhi ya Aqidatu al-Wasitiyya, alipokuwa akionesha na ya kwamba ahli sunnati wal jamaa ni kina nani? Je, ni Mu'tazila? Je, ni Khawarij? Je, ni kadhaa? Sema hapana, haiwezekani, kwa sababu haki inabaki ni moja, na aqida ya Waislam ni ile aqida iliyokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wasahabati alkiram wa man jaa ba'dahum. Kwa hivyo atakayebaki kuwa kwenye aqida kama ile na msimamo kama ule, huyu ni katika ahli sunnati wal jamaa. Kisha akaonesha majina ya ahli sunna wal jamaa. Usije ukasikia ahli sunna wal jamaa na mwingine akasema as-salafiyuna mathalan, ukaona labda ni kundi jingine, au ahlul hadith au ahlul athar al-athariyun, na bimaana wanafuata athari za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba. Kwa hivyo hii ndiyo sharhi au ndiyo maana ya ahli sunnati wal jamaa ya inda ulama walivyoitaja, na ndiyo tarjama kwa ufupi ya mwanachuoni huyu al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sharif Abu Luqman.
Naona wanawake wanatoka toka, maiki haifiki ama nini? Hebu fuatilia. Shika shika sana.
طيب، قال الإمام اللالكائي رحمه الله تعالى بمعنى التمسك بما كان عليه الصحابة والاقتداء بهم. أسمى Imamu Lalakai rahimahullahu ta'ala akhbarana Ali ibn Muhammad ibn Abdullah as-Sukari قال حدثنا عثمان بن أحمد بن السماك قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب بن أبي العنبر قراءة عليه من كتابه في شهر ربيع الأول من سنة 293. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري قال حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى يقول. Riwaya hii ya Imamu Lalakai akitusimulia kutoka kwa Abdus bin Malik al-Attari asema nilimsikia Aba Abdullah Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala akisema ya kwamba usulu as-sunnati indana, usulu sunnati indana. Kama nilivyosema, ikitajwa au mara nyingi ikitajwa usulu sunna inamaanisha aqida, inamaanisha aqida na manhaj. Yani aqida yetu sisi Waislamu, aqida yetu sisi ahli sunnati wal jamaa, ambayo ndiyo Uislamu, kwa sababu Uislamu ni sunna. Alislamu sunna was sunna huwa alislam. Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu. Na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala mara nyingi husema ya kwamba alhamdulillah ala sunna, ala alislami was sunna, ala alislami was sunna, kwa sababu Uislamu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, yoyote ambaye anaishikamana na Qur'an na yukhalif sunna, huyu ikiwa ikhilafu yake ni i'rad, anachukia, na la shaka huyu si Muislam, ni kafir, iyadhan billah. Aisema mimi naishika Qur'ani tu peke yake, sitaki sunna. Kama leo wamedhihiri firqa alquraniyun ambao sana wako Libya, wao wasema sisi tufuata tu Qur'an. Kwa hivyo hawa si Waislamu. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Hawezi, hawajakuwa na iman hatta yuhakkimuk, mpaka wakujalie wewe ndiye hakimu, ndiye hakimu wakati mtume yuko hai, lakini baada ya kufa wahukumiane na nini? Sunna. Fima shajara bainahum, kisha wasiwe ndani ya moyo wao haraj, hajaridhika kwa ile hukumu iliyopita, bali watakiwa wasalimu amri. Kwa hivyo alquraniyun kwa kauli sahih alulama, haulai laysu muslimun, si Waislamu, kwa sababu hawataki sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wao watakashikamana na Qur'an, na Qur'an yahitaji sunna zaidi kuliko sunna inavyohitaji nini? Inavyohitaji Qur'an. Kwa sababu kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ni mujmal, imekuja tafsili kwenye nini? Kwenye sunna. Aya zimekuja mujmal, waqimu salata wa atu zakat, toweni zaka. Zaka itatolewa vipi? Iko aya kwenye Qur'ani ya kwamba chenye kutoka kwenye ardhi rubu al-ushru au al-ushru au nisfu, ipo tuambia wa atu haqqahu yawma hasadi, lakini kaifa wala hizo imekuja kufanya tafsiri na nini? Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, kwa hivyo usulu sunna indana, usulu sunna indana, yani aqida yetu sahihi, dini yetu, i'tiqadi yetu sahihi, naam, ni hii. Ni ipi? Atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Atamassuk ni kushikamana na yale ambayo waliokuwemo ndani yake Masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa sababu alkhairu fi ittiba'i salaf, khairi iko kwenye kufuata wema waliotangulia. Hiyo ndiyo khairi, hiyo ndiyo dini. Ma lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma din, yale ambayo hayakuwa wakati ule ni din hayawezi kuwa leo nini, kuwa ni dini. Tayib, kwa hivyo hii ndiyo Uislamu wetu, hii ndiyo aqida yetu, kinyume ya ahli albid'ah, kwa sababu ahli albid'ah yattabi'una ahwaahum, wafuata nini? Wanafuata hawa na matamanio ya nafsi zao. Ama ahli sunna wao wafuata ma kana alayhi ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na wayashika vizuri, wanayaitamidi na kurudi kwa maneno yao. Tayib, kwa hivyo ahla sunna wa ahla din alladhina yatamassakuna bihi, yani yatamassakuna bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam, wala siyama fi majali alaqida, hasa katika masala ya aqida. Masaili ya aqida yao hurudi moja kwa moja namna walivyokuwa nayo, walivyokuwa wakiamini salafuna salih, fahum la yakhrujuna an dhalika insha Allah wa fi dhalika alhuda almustaqim, hawaondoki kwenye aqida hiyo na hubaki kwenye imani hiyo hiyo, na insha Allah hiyo ndiyo huda, ndiyo mwongozo ulionyooka. Waliqtidai bihim, kadhalika miongoni mwa misingi ya i'tiqadi kwa sisi ahla sunna, aliqtidai bihim, ni kuwaiga, ni kuwafuata, kwa sababu wao ndiyo kudwa na wema waliotangulia ndiyo uswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin al-mahdiyin addu alaiha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Tuambia Mtume alayhi salatu wassalam, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Ar-rashidin al-mahdiyin, wao ambao walikuwa ni rashidin, yani wameongoka, wako katika sirat al-mustaqim al-mahdiyin. Kisha akatuhimiza sana, nam asema adhu alaiha bin nawajiz, adhu alaiha bin nawajid, shikamani na mshike sunna hizi kwa nawajid. Nawajid ni meno haya ya mwisho, na hii ni kinaya ya kwamba mkishika msifanye nini, msiachilie. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema almutamassikuna bisunnati kalqabidh ala aljamr, kuonesha ya kwamba fitan zitakuwa na zitadhihiri katika akhiru zaman, ya kwamba wenye kushikamana na sunna zangu ni kama kana kwamba watu washika nini, kaa la moto. Wenye kushika kaa la moto wafanya nini? Sawa, si ndio? Kwa hivyo mwenye kushika watakiwa ushika vizuri, lakini si ushika ufanya nini, uachilie. Kwa hivyo hii ni kinaya na ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atuhimiza kwamba shikeni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam bin nawajid na sunna za makhulafa ar-rashidin, kwa sababu makhulafa ar-rashidun hawa ndio watu wa kwanza katika wale ashabu Rasulillah, yani ndio masahaba wa Mtume na hawa ndio salafu wa kwanza baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa tarki al-bid'a, kadhalika miongoni mwa usuli sunna, misingi ya sunna ni kuacha nini? Kuacha bid'a. Bid'a ni kitu gani? Bid'a ni jambo ambalo lilozushwa kwenye sheria, ma uhditha fi din, nililozushwa kwenye dini bila kwamba limetangulia katika sharia, ma lam yasbiquhum au lam yasbiquhu dalilun shar'i. Hii ndiyo bid'a. Ma uhditha fi din ma lam yasbiquhu bidalilin shar'i, chochote ambacho chenye kuzushwa na kuletwa kwenye dini na bila kutokuwa kuna nini, kuna jambo au kuna dalili ya kisheria iliyotangulia. Ndiyo maana ya bid'a. Hii ndiyo maana ya bid'a. Kwa hivyo kila chenye kuzushwa hakijakuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, wala hakijateremshwa wala hakijafundishwa wala kwenye asru nubuwa wala kwenye khulafau rashidun, hakijafanyika wala hakijatendeka. Hili jambo huwa nini? Huwa ni bid'a.
Wazi. Na kila bid'a Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu bid'atin dalala, hakuna bid'atun hasana. Wa tarki albid'a, watu waache bid'a, na hakuna jambo ambalo kwamba ni baya zaidi baada ya kumshiriki Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nini? Kuliko bid'a. Laala mtu aweza akastaajabu na kusema je, maasi, madhambi kazina wa ghairiha. Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala asema albid'atu ahabbu ila iblis min madha? Min almaasi. Bid'a Iblis aipenda zaidi kuliko maasiya. Kwa nini? Kwa sababu bid'a, ukifanya bid'a au mwenye kutenda bid'a, yeye anaona yuwafanya jambo la usawa. Maneno haya katika I'tisam lilimam Shatibi rahimahullah, aona afanya ni sawa, lakini mwenye kutenda maasi yeye anajua yuwafanya maasi. Kwa hivyo kwake yeye kuleta tauba na kuregea nyuma ni karibu na ni haraka zaidi kuliko yule mtu ambaye kama nini, ni mtu ambaye ni mubtadi. Tayib, wa tarki albid'i, na watu kuacha bid'a. Wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila bid'a ni dalala. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuambia kullu bid'atin dalala. Na kullu inda ulama al-usul usema min alfadhi al-umum, min alfadhi al-umum ni katika lafdhi ambazo za general, yani kila bid'a imekusanya kila bid'a ni dalala. Wa kullu dalalatin fi an-nar, na kila dalala marejeo yake ni moto wa jahannam. Kwa hivyo tutahadhar na kutahadharishana zaidi watu kuzua zua mambo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kubaki kwenye yale ambayo kwamba waliokuwemo nao wema waliotangulia. Bali Mtume alayhi salatu wassalam na alikuwa katika khutba yake, khutbatul haja, akariri sana baada ya kusema amma ba'd fa inna khayra alhadithi kalamullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala, au katika lafdhi wa kullu muhdathatin bid'a, kila muhdatha ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni dalala. طيب، ثم أقسم مؤلف رحمه الله تعالى وترك الخصومات والجلوس مع أصحاب الأهواء. وترك الخصومات والجلوس مع أهل الأهواء أو أصحاب الأهواء، يعني لا تكثر من الجدال. Katika aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, manhaji yetu watu wasikithiri na mijadala na ushindani na ubishi. Naam, jidal kuna wakati inafaa, bal ni katika asalibu za da'wa. Lakini jidali ipi? Ni jidali ambayo ni mjadala ambao unatarajiwa mwisho wake nini? Faida, manfaa. Mfano mmoja, nakumbuka kuna wakati ilitokea jidal baina ya masala ya maulidi kama sijasahau, au makaburi, msikiti wa Sakina. Na jidali kama ile ahli sunna wakazungumza yao na ahli bid'a wakazungumza yao. Je, tuangalie ami ashikilia wapi? Yule ambaye hana elimu, si talib ilmi, atashika wapi? Manake huyo atakuja na huja yake na yule ana huja yake, japokuwa wale huja zao hujjatuhum dahidhatun, hujja batila, lakini ami yeye mara nyingi hufuata nini? Fasaha, inna min albayani lasihra. Kwa hivyo jidali kama zile zinakuwa jidali hazina manfaa, sio jidali yenye manfaa. Lakini ikiwa jidali yatarajiwa mjadala wenye manfaa, naam, wazi. Kuna watu mashallah, ukitaka kujadiliana naye ukishampa hujja moja mbili tayari afanya nini? Kinai. Lakini kuna watu jambo wanalo na wanajua kwamba ni batil, ila kuna masalih wameyashikilia. Kwa hivyo hata ukamwambia nini hawezi kuliacha. Washindana naye kitu gani? Sheikh Albani asema talibu ilmin yakfihi dalil wa sahibu hawa la yakfihi alfu dalil. Mwenye kutaka ilmu dalili moja inamtosha, lakini mtu wa hawa hata ukamletea kitabu kizima, hata ukamletea sijui nini, hawezi kaikubali, kwa sababu ya hawa yake tayari amwambia hivi. Kwa hivyo si katika uslub nzuri zaidi ya kwamba mtu kuendelea kwamba da'wa yake zaidi imekuwa ni da'wa ya jidal. Wazi, da'wa ya jidal Hufika kama ni stage ya mwisho, lakini wajadilhum kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliani nayo kwa yale ambayo kwamba ni mazuri na ni mema, yanatarajiwa mwisho kupatikana manfaa. Tayib, tarki alkhusumat waljulus ma ashabi alahwa. Kadhalika katika aqida zetu ni kutokaa na watu wa ahli alahwa, watu wa hawa, watu ambao kwamba wanafuata ma tashaba, ayatul mutashabih, zile aya ambazo kuna tashabuh, laala ahkamu zake au maana zake hazijulikani. Watu wanaokwenda kwa hawa ya nafsi zao, hawaendi kwa hujja na dalili zilizo wazi. Kwa hivyo mtu kama huyu watakiwa utahadhari na usikae naye, ahlul ahwa. Ikiwa mfano ni mtu aliathirika na afkari za kikhawarij, usikae naye. Au ni mtu rafidhi, usikae naye. Au ni mtu mu'tazili, au ni mtu qadiri. Hao ni ahlul ahwa wa ghairihim. Kwa hivyo jitahadhar, usiwe nao. Baadhi ya maulama wanasema ila ikiwa ni mtu alim ameenda kumzuru, kumuona kwa ajili ya kufanya nini? Kumlingania dawa. Lakini wewe ni ami au la, ufanye nini? Kaa mbali na ujikae kando, ili usije ukaathirika na ukatiwa shubha, laalla ile shubha ikaweza ikakushawishi. Na hizi ziko mithali mingi sana ambazo maulama wazitaja. Kuna watu walikuwa ni watu wema, watu wa akida yao ni akida ya salafu saleh, kisha wakaoa kwa watu wa ahli al-ahwa, watu wa bid'a, sema tutawaathiri, wakaathirika wao. Tayib, idhan watarki waljulusi ma ashabi al-ahwa. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Ukiwaona wale watu ambao wao wanaponda na kupinga aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzikejeli, fa'arid anhum, kuwa mbali na wao, naam, usikae pamoja na wao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo yale wawe na mazungumzo mengine wawe. Na usikae na mtu ambaye afanyia istihzai dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi niliona kwenye mitandao mmoja anaona ameleta picha ya mtu anasali ameingia msikitini na viatu. Sasa mmoja akaandika, angalieni mawahabi, hata hili pia watalisema ni sunna. Watatafuta mahali wataingia. Tayari kashaipinga sunna bila kujua kuwa nini, kuwa ni sunna. Kwa hivyo mtu kama yule hufai kujadiliana naye ila kumbainishia, manake utampa hujja. Alipewa hujja na watu kadhaa, lakini bado anangania na kupinga kwa sababu yeye hataki wale. Kwa hivyo mtu kama yule ni katika ahlul ahwa, hutakiwi kukaa naye wala kusuhubiana naye wala kukaa pamoja naye. Tayib, lidhalika asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu wa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Kawa katika ahlul ahwa, ukiona watu ambao ni wenye kufuata zile aya ambazo kuna tashabuh, maana yake hakuna anayezijua ila Allah subhanahu wa ta'ala, au arrasikhuna fil ilm, kama ilivyokuja katika baadhi ya tafasiri. Ukisoma kwenye qiraa na ya kwamba wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Katika qiraa ukiunganisha warasikhuna fil ilmi kwenye tafsiri ni kwamba arrasikhuna fil ilmi pia wanajua zile nini mutashabih. Na katika qiraa ukimaliza naam, wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, simame hapo. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, kwamba rasikhuna fil ilmi pia hawajui, bal hufanya nini? Husalimu amri na husema ya kwamba zote hizi muhkamat na mutashabih zimetokamana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayejua maana yake ila yeye subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume atuambia alayhi salatu wassalam, yakunu unasun fi ummati yatunakum bima lam ta'lamu antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Kutakuwa na watu ambao watu hao watapatikana kwenye umma wangu huu, Watawaleteni mambo ambayo kwamba lam ta'lamu, hamkuyajua wala hamkuyasikia, antum wala abaukum, si nyinyi wala si baba zenu. Yani wataleta mambo mengine, watavumbua mambo mengine ambayo kwamba nyinyi hamkuyasikia wala hamkuyajua. Mtume asema nini? Basi fa iyyakum wa iyyahum, iyyakum wa iyyahum, nyinyi tahadhari nao na hao pia watahadhari, watahadhari iyahum, kwa kuzua na kwa kuleta mambo kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa hivyo hii ndiyo fakra ya kwanza ya maneno ya Sheikh Ahmad, Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kuonesha usuli sunna inda ahli sunnati wal jamaa, wa huwa at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillah wal iqtida'i bihim wa tarki al-bid'a, kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, wa tarki al-khusumati wal julusi ma ashabi al-ahwa, wa tarki al-mura wal jidal wal khusumati fi ad-din. Kadhalika na kuacha mijadala. Hii yarejea pale pale katika kaida au maneno aliyosema na tarki al-khusumati wal jidal wal mira, maana yake ni moja, kuacha kushindana na ubishi, na tukasema illa jidali ambayo ina nini, jidali yenye manfaa. Mathalan kama ilivyokuja jidal ya masala ya fitnatu khalqi alquran. Naam, fitnatu khalqi alquran ilikuwa ni jidal, na Imamu Ahmad akasimama kwenye haki kwa sababu ni pahali panahitajika nini? Haki itangazwe na haki idhihirishwe.